Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharh ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah. Na leo hii insha Allah biidhnillahi taala tutakuwa wenye kumaliza kitabu hiki cha Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha. Allah subhanahu wa ta'ala kitujalia, tutaanza kitabu Sifatu Salah ambacho ni kitabu cha Sheikh Albani rahimahullah. Wa qawluhu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, fal arkanu ma saqata minha sahwan au amdan, nguzo za swala ni mambo ambayo yakiachwa, iwe ni mambo ambayo kwamba mtu akiacha ni kwa kusahau au kwa makusudi, basi asema batalati salatu bitarkiha, swala hubatilika kwa kuiacha. Walwajibatu, na mambo ambayo kwamba ni wajibu katika swala, ma saqata minha amdan, ni mambo ambayo yakiachwa kwa makusudi, batalati salatu bitarki, swala hubatilika kwa kule kuyaacha. Wasahwan, lakini mtu ikiwa ameacha kwa kusahau, jabarahu sujudu lisahwi, basi hulipwa hurekebishwa kwa kusujudu sujda kusahau. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Sheikh Al-Badr hafidhahullah katika kuelezea maneno haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, arkanu salati wa wajibatuha wa mustahabbatuha, nguzo za swala, wajibu zake na mambo ambayo kwamba yanayopendekezwa kuyafanya sunna, kulluha min ajzaiha, yote ni sehemu za swala. Wa hiya dakhilatun tahta at-ta'rif ash-shar'i lis-sala, na yote hayo yanaingia chini ya ufafanuzi au chini ya maelezo ya kisheria ya swala. Wa huwa aqwalun wa af'alun makhsusatun, nayo maana yake ni maneno na vitendo maalum. Muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi, zinazoanza kwa takbir na kumalizika kwa kutoa salamu. Wa baina al-arkani walwajibati walmustahabbati farqun, na kuna tofauti kati ya nguzo na mambo ya wajibu na sunna, mambo ambayo kwamba yanayopendekezwa katika swala. Fa innal arkana yataayanu al-ityanu biha, ama nguzo ni lazima zitekelezwe. Wala tasqutu idha turikat sahwan au amdan, na haziondoki hata zikisahauliwa au zikiachwa kwa makusudi. Mtu akiziacha swala hufanya nini? Hubatilika. Wa amma alwajibatu fata'ammudu tarkiha yubtilu sala, na ama wajibu kuziacha kwa makusudi hubatilisha swala. Wa tarkuha sahwan yujbaru bisujudi sahwi, lakini kuziacha kwa kusahau hulipiwa kwa kufanya sujda kusahau. Wa amma almustahabbatu, na ama mambo ambayo kwamba yanayopendekezwa, yani mambo ya sunna, mithlu dua al-istiftah wal isti'adha, kama mfano dua ya kufungua swala, wajjahtu wajhiya, hiyo Allahu akbar kabira, wal isti'adha, ile kusema kabla kusoma suratul Fatiha ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim min nafthihi wa nafthihi. Basi Sheikh asema Fa inna man ata biha uthiba, basi anayefanya hivyo hupata thawabu. Wa man tarakaha, na yule ambaye kwamba anayeacha kusema, la yuaqabu, yani hapati chochote, hapati dhambi. Illa idha kana tarkuhu iyaha raghbatan ani sunna, isipokuwa ikiwa mtu kuacha huko kunatokana na kudharau sunna. Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hili ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, basi yoyote ambaye kwamba anaipuuza sunna yangu si miongoni mwangu. Ndio Shekhe anasema fa inna lafdha sunnati fi hadha alhadithi, hakika neno sunna lililotajwa katika hadithi kama hii, awsa'u itlaqati lafdhi sunna, lina maana pana zaidi kuliko matumizi mengine ya neno hilo. Fa innal murada bihi tariqatuhu wa ma kana alayhi sallallahu alayhi wasallam, maana yake hapa ni njia yake na mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa nao. Wayashmulu dhalika kullu ma jaa fi kitabillah, na namna hii inajumuisha yote yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Quran, wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha akhiru ma tayassara tahriruhu, haya ndiyo ya mwisho niliyoweza kuyaandika. Fi sharhi shuruti salati wa arkaniha wajibatiha, katika ufafanuzi, katika kuelezea sharuti za swala na nguzo zake na wajibu wake. Li Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Muallif wa kitabu cha Shurutu Sala wa Arkaanuha ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Wa as'alu Allah azza wa jalla an yaghfira lahu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Wa yujzila lahu al-ajra wa thawaba ala juhudihi al-azimati fi nusrati ad-din, na amzidishie ujira na thawabu kwa juhudi zake kubwa katika kuinusuru dini. Wa da'wati ila tamassuki bilkitabi was sunna, na kuwaita watu, kuwalingania watu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kana alayhi salaful umma, na yale waliokuwa nayo juu yao masalaf wa umma. Wa as'aluhu ta'ala, na namuomba pia Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqa almuslimina lilfiqhi fi ddin, awafanikishe Waislamu kupata ufahamu sahihi wa dini, wathabati ala alhaqi, na wadumu juu ya haqi. Innahu samiun mujib, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujibu maombi. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.